IFM kama tunavyofahamu ni chuo cha usimamizi wa fedha, ni chuo cha elimu ya juu ambacho kinafanya kufundisha, kinafanya kufanya utafiti, kinafanya ushauri wa kitaalamu. Lakini nadhani kwa muda huu mfupi wa watu kupita hapa wanakimbia kimbia hapa na pale, naweza nikaongea zaidi zile programs zetu tulizonazo. Program zetu tulizonazo nafahamu watu wengi wanazifahamu, na tunapokuwa tunafanya usaili kwa kweli watu wengi wanaomba, hasa kwa main campus wanakuja wengi sana. Kwa hiyo hapa watu wanaokuja watapata fursa ya kuzielewa zaidi kwa undani. Kuna programs zetu ambazo wanafunzi mara nyingi wanazikimbilia, na wakati mwingine ukiwaambia jaribu hii, anasema labda hiyo mbaya, kwa sababu rafiki yake kamwambia hii tu ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo ningependa kueleza kwa kutoa mifano michache kutokana na ushindani ambao tumeuonyesha kwenye soko, na ningetumia pamoja na kwamba amekuja leo mtu mmoja aliyemaliza miaka ya karibuni tu, alisoma ile program yetu ya BITE ya Bachelor of Accounting and Information Technology, akawa anatuambia ambavyo alivyoenda kwenye soko kuajiriwa kwenye mabenki, kila mtu karibia, kuanzia sijui manager, wafanya kazi mbalimbali, kila mtu anakuambia nimetoka IFM. Na hii inaonyesha ambavyo watu wetu wanafunzi wahitimu wanaoondoka IFM wengi wanaenda kupata nafasi za ajira. Lakini pia mifano mingine mizuri ni kuonyesha kwa mfano wanafunzi wetu wanaosoma Bachelor of Accountants na hata siku hizi Accountants with Information Technology wanafanya vizuri sana kwenye CPA kuanzia kwa muda mrefu, lakini nitatoa data za karibuni zaidi 2024, 2025 IFM ndio imeongoza katika matokeo ya CPA. Wanatoka wanafunzi wengi na wanakwenda wanafanya vizuri. Lakini pia mwaka jana tulishiriki wanafunzi wetu hasa wa Bachelor of Economics and Finance walishiriki kwenye yale mashindano ya simulation ya Dar es Salaam Stock Exchange, soko la hisa la Dar es Salaam, ambayo walikuwa wanafanya mashindano kuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza faida kubwa zaidi kupitia kushiriki kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mwanafunzi anaamka asubuhi anaangalia kampuni hii ndio inafanya vizuri, nikinunua hivi nitafanya hivi. Kwa alifanya hivyo kwa kipindi over a period of time, na wengi walifanya vizuri sana. Wa kwanza kabisa alitoka Dar es Salaam IFM, na katika top 30 tulikuwa na wanafunzi wengi sana. Ile inakuwa wanafanya uhalisia wa kama ameshaenda kwenye soko, anafanya share za ukweli ukweli, makampuni ya ukweli ukweli, anafanya kwa uhalisia na unamuona ambavyo anatengeneza faida, na walipata tuzo. Lakini pia wanafunzi wetu wameshiriki kwenye mashindano ya TIOB Scholar Challenge, Banking Challenge ambayo wamefanya mwaka jana 2024 na wamefanya mwaka huu 2025. Katika miaka hii yote miwili IFM ndio imeongoza. Jana nakumbuka kuna waandishi wengine walinihoji, niliwatajia wanne tu, lakini kumbe huu mwaka wa 2025 katika zile top 10 ya wanafunzi kati ya 3,500, sio wanafunzi wachache, na wa vyuo vingi zaidi ya 50 zikiwemo universities na higher learning institutions. Kwa mfano nadhani ya pili ilikuwa chuo university mojawapo ya serikali ya miaka mingi sana. Kwa hiyo wanafunzi wetu walifanya vizuri sana. Wa kwanza kabisa alitoka IFM, katika wa kwanza mpaka wa 19 wote wametoka IFM na wameshiriki kwa ushindani mkubwa. Kama nilivyosema kwamba katika haya mashindano, kwa nini tunayaona ni ya muhimu na yanaonyesha uhalisia wa uelewa wa wanafunzi, ni kwa sababu wanayaendesha kwa namna ya kuakisi uhalisia wa ile professional wanayokuwa wameisomea. Kwa mfano kwenye hao wa TIB Banking Scholar Challenge wanakuwa wanawekewa vigezo ambavyo wamefanya kwa muda wa tangu kwa kama mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne mpaka mwezi wa sita. Kwa hiyo wanakuwa observed over time jinsi gani ambavyo wanazingatia zile taratibu na wanaweza kutengeneza kwa mfano faida halisia, net income, alright, au kwa mfano wana uwezo wa kutokuwa na mikopo non performing loans, ile mikopo chechefu iwe chini ya 5%, labda 5% mpaka chini, na kiwango cha juu sana cha kutengeneza faida, na wanaweza wakafanya biashara ya kibenki na wakaonekana kweli wameiva kwa uhalisia, ambavyo mtu akiingia kwenye soko la kibenki kweli anategemewa anapimwa kwa vigezo hivyo hivyo, na inasimamiwa na BOT kama mnavyoona kwamba walipewa tuzo na gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pia napenda wananchi wengi wamekuwa wakisubiri sana, kwa mfano masters ya taxation wamekuwa kwa muda mrefu wakiulizia. NACTVET imeshapitisha ule mtaala wetu tayari na tuko kwenye hatua za mwisho. Tuna imani kabisa mwezi wa 10 ile ya masters ya taxation itakuwa inaanza. Tumekuwa na postgraduate kwa muda mrefu, lakini sasa hata masters yake itaanza. Lakini pia kwenye upande wa computer na science na cyber na computer science na IT, Tunazo kozi nzuri kwa level ya bachelor na kwa level ya masters za cyber security, za data analytics, computer systems and networking. Kwa hiyo hizi ni kozi ambazo ni za kisasa, zinalenga mahitaji ya sasa ya soko, ambayo ninawakaribisha mje hapa muelezewe kwa undani, mtapata vipeperushi kwenye website, mtapata taarifa za kwenda mbali zaidi kupata taarifa. Wazazi ninawahimiza watoto wenu msiwaache asome kitu ambacho akose kizuri kwa sababu ya kutokuwa na taarifa. Njoo mpate taarifa. Lakini pia napenda kuongelea campus zetu ambazo ziko nje ya Dar es Salaam. Kozi ikipelekwa nje ya Dar es Salaam, walimu ni wale wale, mtaala ni ule ule, viwango vya udhibiti wa ubora ni vile vile. Tunayo mifano ya wanafunzi ambaye amesoma diploma Simiyu kwa mfano, na ametumia vyeti vyake hivyo vya diploma na amepata kazi kwenye taasisi zinazoheshimika za serikali. Kwa hiyo tunazo Mwanza, tunazo Simiyu, tunazo Geita, tunayo Dodoma, tunayo sasa hivi Zanzibar na tuna hapa Dar es Salaam. IFM ni ile ile, viwango vya udhibiti wa ubora, ufundishaji ni ule ule. Kwa hiyo wazazi, wakati mwingine tumekuwa tukiwashauri hata wanafunzi, usitake tu kwamba lazima iwe Dar es Salaam. Najua tunapenda Dar es Salaam, lakini hata ukienda nje ya Dar es Salaam tunasimamia, walimu wetu wapo na mtafanya vizuri. Katika nyanja zote ambazo IFM inazifundisha, walimu wetu na wataalamu wetu wanajitahidi kwa kiwango cha juu kufundisha kwa ubora, kuanzia kuandaa ile mitaala mpaka wakati wa ufundishaji, na wanafunzi wanasimamiwa vizuri. Nimeeleza maeneo ambayo tumefanya vizuri kwenye soko la ajira la uwazi, lakini pia kwenye zile simulation ambayo inatuonyesha maisha ya uhalisia ya kazi za wanafunzi wanaoyasoma darasani wanaweza kuyafanya. Mojawapo nyingine ni ile TEHAMA Awards ilifanyika Arusha, ambayo huyo alikuwa ni mwanafunzi wetu tu wa diploma, lakini alienda na akapata overall best winner, alifanya vizuri sana. Lakini vile vile katika hiyo mitaala mingine kama nilivyosema mingine, kwa mfano tuna masters ya Human Resource wa Management with Law, ambayo hii tumejaribu kuangalia kuwasaidia waajiri. Wamekuwa wakiingia gharama kubwa, unajikuta anamwajiri mwanasheria na anamwajiri mtu wa human resource. Hii imeleta module kama tano kwa wanafunzi wataalamu wa rasilimali watu wa human resource management. Wanasoma mambo ya kwa mfano occupational health, wanasoma mambo ya administrative law, wanasoma labor law, wanasoma mambo ya compensation. Kwa hiyo unakuta zile international labor migration wanasoma, na tumekuwa na mifano. Yuko mwanafunzi mmoja ambaye amemaliza mwaka jana, alikuja kabisa kwa mkuu wa idara kutoa taarifa kwamba amepata kazi UN, na vile vitu alivyofundishwa darasani kwenye ile module ya international labor migration ndio aliyoenda kuyakuta yale mambo yote kwenye interview. Kwa hiyo walimu wetu wanafanya kwa ufanisi, na ninafahamu watu hawa wa human resource wanapoenda kwenye professional exams, hizi ndio kozi wanazo, ndio mitihani wanayoenda kuulizwa. Kwa hiyo watu wengi labda wafahamu, lakini ukija IFM ukapitia hii program ya masters, utakuwa mtaalamu kwenye mambo ya HR, utakuwa mtaalamu kwenye sheria zinazohusiana na mambo ya rasilimali watu, na utakuta hata hiyo professional course ukienda itakuwa rahisi, lakini hata utendaji wako wa kazi huna haja ya kila wakati kumuuliza mwanasheria nifanyaje nifanyaje. Mambo mengi yanayoendana na kazi zako utakuwa unayafahamu kwa undani na utafanya kazi kwa ufanisi.